Sasa.
Hapana, Miguel Gamondi ni kama paka shume.
Ha?
Yani ukifunga mlango anatokea dirishani, ukifunga dirisha anatokea mlangoni. Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yanga wanacheza sasa hivi wameshaacha kutafuta nafasi, wanacheza kwenye nafasi. Na fuatilia vizuri, Yanga ile hali ya umiliki mpira sana wa asilimia umepungua. Kama jana kipindi cha kwanza 56 kwa 44. Kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza kuona Yanga wana 63, 73, watu wana 34. Waishakuwa wanagundua kwamba wanacheza sana kwenye nafasi, wanawapa wapinzani kuja na kitu kinaitwa reaction speed, kuwakabili wachezaji wao, kuwagonga, kusababisha majeraha kwa wachezaji. Kwa sasa hivi kabadilika, anacheza fluid football, ni kama maji, unajua maji yanapita kwenye wepesi, ndicho ambacho anakifanya Gamondi. Na ukiangalia hii ni mechi ya pili hata ya Simba. Yes, sasa hivi anawafanya watu kama anaweka kwenye kikangio tu cha chips.
Anafanya anachotaka.
Nyinyi mnacheza katikati, yeye anacheza kwenye maeneo nje. Wanasema na kutengenezeni kalai. Ndio maana tunasema hii akili ya paka shume hakamatiki. Na ndicho ambacho kinaonekana. Lakini pia angalia wachezaji wake wanacheza kwenye nafasi tu. Hata jana namna Azam walivyokuja, walikuja kupambana kwenye midfield. Msikilize Dabo. Anasema tumekuja kufanya pressing, high pressing. Sasa modern football wanasema pressing ni ngumu kwa sababu kila mchezaji anakuja behind the ball. Kwa hiyo sio kila pressing inatija. Na ndicho ambacho amekibaini Gamondi. Utaangalia sasa hivi kwenye midfield ya Chelsea. Yeye kwenye midfield ni sehemu ya kubadilisha mwelekeo. Nasema hii ni akili ya paka shume. Tena mweusi jike katili.
No, jike tena.
Ni paka shume mweusi jike katili. Katili sana, anakuwa na watoto.
Kwa hiki ambacho anakisema Zuberi George kuhusiana na hili ambalo analifanya Miguel Gamondi na timu yake ya Yanga Afrika,
Zuberi.
Naam.
kocha mwenzako unaona anachokifanya. Sio vibaya ukakaa pembeni ukawa na peni na karatasi ukachukua notes, ili mradi tu na wewe uweze kuifanya timu yako ikawa bora pia, kwa sababu kama ni Simba tayari wameshachezea kichapo, kama ni Azam tayari wameshachezea kichapo, na hao ndio wakubwa watatu ambao tunawatazama wanafanya nini kwenye ligi yetu. Ligi inaenda kuanza, timu zingine zinatakiwa kuchukua mafunzo.
Anasema asante sana kwa swali maridhawa.
Aha.
Yes, kwa sababu nilichokiona kwenye game ni through my wanasema match observation.
Ndio. Ndio.
Niliandika kitu hicho hicho kwenye kurasa zangu za kijamii nikieleza kama timu ambayo tunaitarajia ishindane kwenda kwenye ubingwa inafungwa bao 4 na quality ya players ndio hii. Pre-season katika timu za Tanzania zilizofanya pre-season nzuri kwa muda mwafaka wanakuwa Azam.
Ndio. Ndio.
Sasa what happened timu zetu, suppose ndugu zangu Njombe Mji wako ligi kuu Lipuli, ambao huna kwanza mchezaji wa kigeni katika timu, alafu pre-season zetu mimi nazijua. Yaani unajua na interact na timu nyingi za Premier.
Na nadhani Ken Gold pia ndo anaenda kuanza nao.
Can go Pamba.
Nani na Yanga Africa?
Yanga.
Ni Kagera Sugar ambao Huruma baadaye ataniambia kama Kagera wajifunze nini kwenda kumzuia Yanga Africa yule.
Ken Gold anaanza na nani?
Goli anaanza na Singida.
Anaanza na Singida eh? Ah, okay, sawa.
Singida Black Star.
Ehe, twende.
Yes, najua kuna timu, amini usiamini, ligi kuu inaenda kuanza tarehe 16 mpaka tarehe 1 Agosti. Kuna timu hazijaingia kambini.
Ndio.
Yaani zina wiki mbili mbele za mashindano. Unakwenda kukuta timu zimewiva katika kiwango kile, rhythm ya uchezaji ndio ile. Ina maana kuna hatari sana. Sasa nikijibu moja kwa moja swali la msingi kuhusiana na mimi kama mwalimu na hata Gamondi kama mwalimu.
Ndio. Ndio.
Na nifute neno kama kwa sababu sisi ni walimu. Yaani sisi kama walimu tunaendelea kujifunza kila uchwao.
Ni walimu of course. Nyinyi kama walimu.
Wanasema mwalimu bora ni yule anayejifunza kila uchwao. Yaani hata mimi kuna task nimejigea kwamba nisilale usiku kucha mpaka asubuhi sijaingiza kitu kipya cha kimchezo, iwe kwa kuona, kwa kugugu na kutafuta tu kitu ambacho naweza kikawa kitu kipya kwangu. Ndio ambacho kimeenda kufanyika kwa Gamondi. Gamondi kwa sisi walimu wadogo chini yake tuna mambo mengi ya kujifunza. Unapopata timu ambayo kwanza inakujengea confidence kupata matokeo. Kwa mfano unaweza ukaangalia mpaka hafu ya kwanza ambayo ina goli tatu. Ina goli tatu kwa upande wa Yanga. Unaangalia players wenye uwezo wa kufunga, kwa maana convert chance wanazozipata walioko nje. Unawaza kwamba kama hawa watatu wamemaliza jukumu la kwanza la kuipeleka timu kwenye bao tatu mbele, ina maana nje na kuna Chama, kuna Baleke, kuna Mzize, si ndio? Una count, kuna Duke. Unaona bwana kwamba kuna possibility kubwa ya kwenda kupata magoli zaidi. Nini cha kujifunza hapa? Kuanzia registration yako iwe na plani A na plani B, lakini pia katika pattern ya kucheza. Wenzangu wamezungumza vyema sana kuhusiana na kilichowatatiza Azam jana, lakini mimi Ninaamini wana department ya video analyst wa timu ndio wangebeba mzigo wa kwanza wa lawama kabla ya kwenda kwa Gamondi.
Azam. Okay.
Why?
Kwa Dabo.
Kwenda kwa Dabo, yes.
I mean kwa Dabo.
Why? Wakati mwalimu ana approach system ya kucheza inayohusisha walinzi watatu, midfielders wanne na walinzi watatu juu, na washambuliaji watatu, 3 4 3 4 3, si ndivyo?
Ndivyo.
Au unaweza ukasema 3 5 2, katika ile pattern yao ya kucheza ulikuwa unafahamu silika ya mtu kama Zouzoua kwa ufasaha, dribbling yake. Kwa mfano unavyotengeneza one against one, maana yake kama una mchezaji wa upande wa pili ana uwezo wa kupiga chenga, akimpiga chenga mmoja ameshapunguza ile namba, amebeat namba.
Ndio.
Kwa hiyo availability ya kuwa na washambuliaji wengi kuliko walinzi itakuwa kubwa kwa Young Africans.
Ndio.
Je, video analyst wa timu alifanya nini? Na tunaweza
Inawezekana, unajua walimu na nyie sometimes wanasema ni stubborn, eh?
Yeah.
Yani inawezekana video analyst akakuletea, bana, nilichokiona ni hiki. Na unajua Dabo hakuwa na timu pre-season. Yalikuwa zake Tanga anafanya lesson yeye.
Kwenye mafunzo.
Yes.
Umeelewa? Timu iko na Bruno Ferri. Lakini nilimsikia mtu ananiambia baada ya mechi ya Wydad, si ndio?
Ndio.
Dabo anasema recommendation ya ile lineup ilikuwa ni yeye. So alikuwa Tanga lakini bado Alikuwa anafanya mawasiliano kule.
Lakini alikuwa anafanya mawasiliano.
Kwa recommendation ile lineup ilikuwa ni yeye, na baada ya dakika 60 mechi ni 1-1, akatoa ile lineup ambayo wanaiamini, akaingiza wengine.
Okay.
Upo sahihi.
Sawa.
Kama una partner na ile backroom staff inayoainisha huyu ni kocha wa makipa, huyu ni video analyst, huyu manager, akileta